Mzigo huu unaanzia ndani ya gari. Kuna huyu bidada mrembo mwenye ngozi ya kung'aa na tena ni nyororo, amekaa hapo kwenye gari na tena ametulia sana. Na kuna huyu mwamba anakuja hapa, na mwamba huyu ndio anayemiliki hii pisi namba E. Dada huyu anaitwa Amba na huyu mwamba anaitwa Jeki. Na bibie huyu Amba kwao maisha ni mazuri sana, yani ni mboga saba. Na huyu mwamba Jeki, yeye maisha yao ni ya kawaida, sio maskini sana na wala sio matajiri sana, kwa hivyo maisha yao ni ya kati tu. Na bibi huyu Amba hapa leo amempitia boyfriend wake, na hapa wanataka kajispoil mbali huko na mji. Hivyo wawili hawa wakawasha chuma na safari inaanza. Ingekuwa ni Mbeya basi hapa tungesema kwamba wanaelekea Matema au Kisiba kwenda kuenjoy. Bibi Amba ana vibe sana, yani kwenye gari yeye ni furu shangwe. Na walipofika hapa, barabara imepita katikati ya msitu, mjomba akasimamisha gari, akashuka na kuelekea kujisaidia. Wakati huo bibi Amba yeye alikuwa amepitiwa na usingizi. Ile bibi anaamka kutoka usingizini, anatazama pembeni, anamwona mjomba hayupo. Hivyo bibie kuna namna ni kama anadata, na baada ya kutazama nje akamwona huyu mwamba anakojoa, na mwamba alipomaliza kukojoa hivyo akarudi kwenye gari. Hivyo bibi Amba akamuuliza mjomba, vipi, tayari tumeshafika Matema Bichi? Hivyo mwamba akasema kwamba hapana, bado hatujafika. Hivyo wawili hawa wote hawajawahi kufika huko anakoelekea, kwa hivyo leo ni mara yao ya kwanza kabisa. Hivyo bibi Amba akasema kwamba hii kweli mbombo ngafu, ni bora tungekuwa na ramani, hivyo ingeweza kutusaidia sisi kuweza kufika haraka. Na bidada Amba baada ya kufungua drawer ya gari akaona bastola inaanguka. Dada huyu akashangaa sana na kisha akamuita Jeki. Hivyo Jeki akachukua bastola hii na kuanza kuitesti kama inafanya kazi, kwa maana Jeki yeye anaweza kutumia bastola. Hivyo mwamba akaona bastola hii iko fresh kabisa. Najua utakuwa unajiuliza maswali mengi, hii bastola ni ya nani? Kati ya hao wawili ni ya Jeki au ni ya bibi Amba? Sasa jibu lake ni jepesi sana, hii gari ni ya babake na huyu bibi Amba. Hivyo gari hii mshua huwa anaitumia mara nyingi sana, kwa hivyo akawa ameisahau bastola hii kwenye hii gari. Sasa bibi Amba akaomba afundishwe kutumia bastola, hivyo mwamba akaanza kumfundisha dada huyu kutumia bastola. Lakini cha ajabu, baada ya kuachiwa atumie mwenyewe bastola, bibi huyu akasogea mbele na kisha akageuka. Mara akamgeuka mwamba Jeki na kisha akamuweka mtukati, huku akimnyoshia bastola na kumwambia kwamba apige magoti tena aite mvua mpaka inyeshe. Hivyo mwamba akawa anachekacheka tu hapa kwa kuzani kwamba huenda ni masiala dada huyu anayafanya. Na bibi Amba akasema kwamba kama unahisi na kutania basi endelea kusimama, lakini mimi nimekwambia kwamba upige magoti na tena uite mvua mpaka inyeshe, na kama hutaki basi leo hii nitafumua hicho kichwa chako. Na bibi akarudia tena kwa kusema kwamba piga magoti. Na mwamba baada ya kuona mbona kama bibi amekuwa serious, mjomba akapiga magoti huku amenyosha mikono yake juu na tena akaanza kuita mvua. Yani hapa ikawa mvua njoo, mvua njoo, na wala mvua hainyeshi. Na bibi huyu anasema kwamba mimi nachotaka mvua inyeshe. Karibu kusikiliza simulizi ya mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Bright DSM, mtoto wa Simba ni Simba. In case ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hakikisha umesubscribe na kutani on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata mizigo yote ambayo tunakuwa tunaika hapa kupitia channel yetu ya Sauti ya Movie. Baada ya hapo, bibi huyu anamwambia mjomba, ukiwa umechuchumaa hivyo hivyo huku unaita mvua, basi fumba macho yako. Hivyo mwamba kweli akafumba macho yake. Bibie huyu akawa anamcheka sana mwamba, na huku kimoyomoyo bibie Amba anamwambia mjomba, kama leo hii nimekuweza, lakini alikuwa akizungumza kimoyomoyo. Kumbe bibie huyu alikuwa anafanya utani tu, lakini mjomba alidhani kwamba huenda leo basi kimemlamba. Lakini bibie akamwambia mjomba aanze kuhesabu 1 mpaka 10 mbele ya bastora. Mjomba kweli akaanza kuhesabu 1, 2, 3 mpaka kuelekea 10, huku mwamba anaendelea kuhesabu 1 mpaka 10. Bibie akatoka mbio huku anamcheka sana mjomba. Hivyo mwamba baada ya kusikia bibie huyu anacheka, naye akanyanyuka na kuanza kumfukuzia. Hivyo wawili hawa wakaanza kufukuzana, na hapa ikawa kama mchezo hivi wa kufukuzana. Hivyo bibie akaendelea kukimbia na huku kamwacha mwamba nyuma. Mara ghafla bibie huyu akajikuta anatokezea mtoni. Bibie huyu wala hakutaka kuchelewa, hivyo akavua nguo zake zote na kuzama kwenye haya maji huku akimsubiria mwamba ili waoge pamoja. Lakini muda kadri unavyozidi.
Kwenda bibie huyu anaangalia huku na kule, lakini mjomba wala haonekani. Sasa yuko wapi? Hivyo bibie huyu akahisi kwamba labda mwamba kuna sehemu kajificha, kwa maana mwamba ni mtu wa utani sana. Wala haikupita muda mrefu, bibie huyu anapotazama ng'ambo anamwona mtu mwingine tofauti kabisa na yule boyfriend wake. Bibie huyu na wala hajui mtu huyu ni wapi katokea na ni nani huyu mwamba na amefika hapa muda gani. Sasa huyu mwamba ni nani? Okay, sawa, ngoja tuendelee. Sasa mjomba akamsabai bibie huyu na tena kwa kumuonyesha tabasamu nzuri sana, na tena huyu mwamba akamuuliza bibie kama anaenjoy kuogelea maji haya, lakini bibi Amba akamjibu mwamba ndiyo anaenjoy kuogelea maji haya. Hapa ndipo bibi Amba akamuuliza huyu mwamba kama amekutana na mtu yoyote yule huko alikotoka. Hapa bibie huyu alikuwa anamaanisha kwamba kama amemwona yule mjomba kuitwa Jeki ambaye ni boyfriend wake, lakini huyu mwamba akamjibu bibie hapana, yeye hajakutana na mtu yoyote yule. Hivyo bibie huyu akiwa anaogelea kuelekea upande mwingine na huyu mjomba anamfata huko huko. Bibie Amba anamuuliza huyu mwamba, vipi, mbona unanifata? Lakini mjomba akamwambia kwamba wala usio na shaka, wewe endelea kuyaenjoy hayo maji. Hivyo bibie huyu akawa anajiamini sana na kujiachia mno kwenye haya maji, na wala bado hajashtuka kama huyu mwamba sio binadamu wa kawaida. Hivyo mjomba akamuuliza bibie kama hiyo gari ambayo imepaki hapo msituni ni ya kwake. Bibie huyu akajibu kwamba ndiyo ni ya kwake. Kila kitu ambacho huyu mjomba anamuuliza bibie majibu yake anayo, ila tu anamuenjoy bidada huyu. Kama bibie huyu angetumia akili ya haraka haraka, huenda angegundua kama mtu huyu sio mtu wa kawaida. Hivyo mjomba akamsogelea huyu bibie na kumuomba eti amshike chuchu. Bibie Amba akagoma na kusema kwamba hicho kitu hakiwezekani, na bibie huyu akamwambia mjomba, ukiendelea kubaki hapa akikukuta boyfriend wangu basi umeumia. Lakini mjomba akaanza kufunguka na anamwambia kwamba hivi unajua kama ukiingia kwenye haya maji ni lazima ufe, na akasema kwamba na huyo mpenzi wako ambao unajivunia eti kama akija hapa basi nimeumia, basi nikwambie kwamba hawezi kuja kwa sababu tayari ameshakufa. Hivyo habari hizi zikamchanganya sana dada huyu. Bibi akawa anaita Jeki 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 Jeki, lakini mjomba haitiki popote pale. Lakini mwamba akasema kwamba hata ungeita asubuhi mpaka mchana, huyo Jeki wako hapa hawezi kufika kwa sababu tayari ameshakufa kitambo sana. Hivyo bibie huyu akawa anarudi nyuma kwa kupiga mbizi huku akimhofia huyu mjomba. Ile bibie huyu anageuka kumwangalia huyu mtu, mwamba hayupo, ameshasepa kitambo sana. Mwamba akapotea kimeujiza, yani bila bibie huyu kuelewa lolote lile. Hivyo bibie huyu kwa uoga mkubwa akatoka fasta sana kwenye haya maji, kwa maana na yeye kisije kikamlamba. Akawa anatafuta bastola yake pale alipoacha, mara ghafla haipo. Hivyo bibie huyu akavaa fasta sana kuelekea kule kwenye gari. Hivyo bibie huyu akawasha haraka sana hii gari na kisha akawa anasepa. Mara ghafla nyuma ya siti ya hii gari kuna kitu ni kama kinanyosha mkono na tena kinamwangamiza bibie huyu. Na huu ndio unakuwa mwisho wa huu mzigo ambao unaitwa Backstroke. Asante kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Bright DSM, mtoto wa Simba ni Simba. In case ni mara ya kwanza kabisa kama unakutana na hii channel, basi hakikisha umesubscribe na kutana on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata mizigo yote ambayo tunakuwa naweka hapa. Lakini kuna jambo zuri kabisa sasa hivi nataka kukujuza. Kama unahitaji kuagiza gari kutoka nje kuja Tanzania, basi jibu lako ni rahisi sana. Kutana na mabingwa namba moja kabisa Tanzania wa kuagiza magari kutoka nje kuja Tanzania, na hawa wanaitwa J Town Motors ambao wanapatikana Mbeya. Tukutane kwenye mzigo mwingine. Bye.